Mji mkongwe maarufu kama Stone Town kwa Kiingereza, huu ndio mji mkongwe zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Umaarufu wa mji huu ulitokana na maingiliano ya kibiashara kutoka Mashariki ya Kati, Asia na Ulaya. Wafanya biashara wa mwanzo kabisa ni Wareno, Waarabu na Wazungu ambao walifanya biashara na wenyeji ya bidhaa mbalimbali kama vile viungo, shanga, pembe za ndovu na nguo. Eneo hili lina historia nyingi za kusisimua na kusikitisha masikio ya wasikilizaji. Swali la kujiuliza, kwa nini mji huu umeitwa Stone Town?
Hii Mji Mkongwe ulikuwa ni moja ya vituo vya mwanzo ya miji iliyoendelea katika huu ukanda wa Afrika Mashariki. Ukiangalia majengo yake hasa ni tofauti na teknolojia au usanifu wa sasa hivi. Wakati ule watu walijenga kwa kutumia mawe, kutumia chokaa na kutumia udongo. Ndio maana haya majengo hivi unavyoyaona usanifu wake ni tofauti na sasa hivi, ni kwa sababu ya matumizi au ya vitu hivyo ambavyo vilitumika kwa wakati huo. Mji Mkongwe umeitwa Stone Town ni kwa sababu ya usanifu wa majengo yenyewe, muundo, matumizi ya material ambayo yametumika katika kujengea haya majengo ndio yanasadifu kwamba kwa nini huu ukaitwa Mji Mkongwe, pamoja na historia yake ya kale.
Usanifu wa ujenzi wa mji huu umetokana na wakazi wake kutoka mataifa mbalimbali kama vile Waarabu, Wazungu na Wahindi.
Mji huu umechanganya usanifu wa aina tofauti au kwa Kiingereza inaitwa architectures. Ukiangalia katika majengo haya kuna architecture za Kiingereza, kuna architecture za Kiarabu, kuna architecture za Kihindi, lakini umesalifu zaidi ni hizi usanifu wa Kiarabu na usanifu wa Kihindi. Kuna majengo ukiyaona hasa ni usanifu wa Kiarabu. Kwa mfano majengo ya Kiarabu walikuwa wakijenga ukuta wake wa mbele unakuwa uko moja kwa moja kutoka juu hadi chini, na zaidi unachokiona mbele ni mlango na dirisha. Hawana ule utaratibu wa kuweka balcony, varanda na kitu kama hivyo. Hii ni tofauti na usanifu kwa Kihindi. Majengo ya Kihindi ambayo yalikuwa Mji Mkongwe yamejengwa nje, wametoa hizo balcony au hizo varanda ambayo yanatofautiana na majengo ya Kiarabu. Na mengine majengo ya Kizungu na zaidi wa Waingereza wao wamejenga kutumia usarifu au hizo architecture za Kizungu. Kwa unaweza ukaziona kwa mfano ukitembelea makanisa haya ya Anglikana na Catholic, ni inaonyesha dhahiri hasa ni majengo ya Kiarabu.
Mitaa ya Mji Mkongwe imetenganishwa na barabara nyembamba sana ambazo huingiza upepo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Teknolojia wakati ule ilikuwa sio kubwa, na ndio maana hata zile fikira za kujenga pengine mitaa yenye barabara kubwa na vitu vingine. Na zaidi kwa sababu ya matumizi ya usafiri ambao walikuwa wakiutumia. Kwa wao walitumia njia hiyo barabara moja hiyo kuu iliyoeleza kutoka Malindi hadi Mnazi Mmoja, kwa sababu ilikuwa wakati ule ilikuwa population sio kubwa, kwa hata usafiri ulikuwa sio mkubwa hivyo. Lakini chochoro zake za ndani wanasema kiusanifu zimetengenezwa ni kwa sababu wanasema wenyewe ukitembea ndani ya Mji Mkongwe unahisi upepo unatoka sehemu moja kuna sehemu nyingine, chochoro moja kuna chochoro nyingine. Kwa hii kiusanifu wanasema imefanywa maksudi ili kuruhusu hewa iingie katika mitaa, kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine.
Kitongoji maarufu zaidi katika eneo hili ni Shangani, maarufu kama Shanga. Wafanya biashara kutoka Asia walileta shanga na kisha kupachikwa jina la Shangani.
Karne ya 6, ya 7, ya 8 humu, wakati biashara ilipoanza ya masafa marefu kutoka Asia, kwa mfano nchi za Uarabuni, nchi za India, China na Middle East, walikuwa wakija ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa moja la eneo ambalo walikuwa wakifikia ni hii eneo la Shangani. Na ndio maana sababu ya hilo neno kupatikana ni kwa sababu ya bidhaa ambazo walizikuja nazo ilikuwa ni hizo shanga. Kwa wakati fulani utafiti uliofanyika katika kuchimba hapa, kwa zilipatikana shanga nyingi zikawepo katika ile eneo hili. Kwa hiyo ndio asili ya ile eneo kuitwa Shangani.
Shangani pia imefahamika kama Kelele kwa vile biashara ya utumwa ilifanyika hapa na watumwa walikuwa wakipiga kelele nyingi sana kujitetea na madhila hayo.
Eneo linaitwa Kelele Square kwa Kiingereza. Kiswahili labda tuliite eneo la makelele, lakini mara nyingi inajulikana kama Kelele Square. Tuseme kazungumza Kinyamwezi, kazungumza Kisukuma, kazungumza Kimasai, yani kwa mujibu ya kule eneo alikotoka ile lugha yake, kwa ambao walikuwa wakiwaleta hapa na watu ambao walikuwa wakinunua, na zaidi tunasema na Waarabu. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi Kuelewa zile lugha zao, kuzifahamu zile lugha zao. Kwa walikuwa wao wanasikia kama ni makelele tu, yule kazungumza, yule kalia, yule kafanya nini. Kwa takriban ilikuwa ikipatikana hiyo inaitwa kitu kelele, na ndio maana ile eneo likaitwa Kelele Square, ni kwa sababu ya maongezi walikuwa akizungumza, na ilikuwa si rahisi kwa wao kuwasiliana. Inawezekana pengine mmoja au lakini lile grupu zima la pengine watumwa 50, watumwa 20, ilikuwa si rahisi kuwasiliana kwa kutumia lugha moja.
Hapa ndio kuna uchochoro mwembamba zaidi ambao umepachikwa jina la sehemu ya kujinyongea.
Na hii chochoro, na moja ya chochoro nyembamba inayoaminika kuwepo hapa Mji Mkongwe ni hii ambayo asili yake inaitwa Suicide Alley. Kwa Kiswahili labda tuzungumze ni chochoro ya kujinyongea. Lakini kiufupi, wakati ule watumwa wanapofika katika eneo la kelele hili, kwa wale ambao wana uwezo wa kukimbia katika eneo la soko, walikuwa wakipita katika eneo hili hapa wakielekea juu kwa nia kwamba kukimbia katika ile dhiki ya utumwa. Lakini sasa kwa sababu Mji Mkongwe wakati ule bado hakujajengwa majengo mingi sana, kwa eneo kubwa lilikuwa lina miti. Sasa mtumwa anapotokea kule na anajua katokea baharini, kwa akiamini kwamba huku atakwenda ataweza kukimbia, kwa ilikuwa yeye alikuwa hajui kinachoendelea kule mbele, lakini kule mbele kulikuwa kuna miti mingi na ilikuwa hana pa kwenda pengine. Kwa anachokifanya hawezi tena kurudi katika soko na hajui anapokwenda. Kwa anachoamua ni kujinyonga tu ili kupoteza maisha, ili akimbie dhiki moja kwa moja ya utumwa. Na ndio maana hii chochoro ikaitwa Suicide Alley.
Hiyo ndiyo Stone Town na mimi ni Malio Cheto.